Bwana mtazamaji wa Bonatv popote unapotazama, nimekutana na Chino Wanaman hapa leo msibani. Tuko msikitini Al Maamur hapa katika msiba wa ndugu yetu Director Khalfani. Kwanza pole na msiba kaka.
Da, asante sana brother.
Taarifa ya msiba uliipata ukiwa wapi?
Nimeipata asubuhi nikiwa Dodoma, ndo natoka kwa show na kuja huku. So hapa nimefika tu na kuja hapa moja kwa moja. Yeah.
Na labda wewe ulivyoweza kuuliza tatizo hasa lilikuwa ni nini mpaka umauti unamkuta?
Tatizo kwa mujibu wa baadhi ya watu ambao walikuwepo, wanaambia alikuwa wametoka kumaliza kushuti. So kana wasiliana na mtu, sasa sijajua ni nani, lakini akawa anawasiliana hivi. So unajua kawaida kazi zikishaishaga, wewe bwana lipa modo nini nini. So kipindi anawasiliana akajikuta anaishiwa nguvu, unasikia akasema tu anaishiwa nguvu, akaanguka chini. Kuanguka sasa watu kipindi wanawahi pale wamekaa wameshachelewa, ameanguka kipindi ambacho amejipiga nadhani. Nadhani familia ndio inajua zaidi, lakini mimi kwa maelezo tu machache ambayo nimesimulia. So baada ya kujipiga ndio ubongo ukaivilia damu. Yeah, ndio hiyo iliyopelekea mpaka mauti. Yeah.
Je, wakati wa uhai wake labda uliweza kupata muda labda kushare naye kwa lolote lile katika momenti zako, kwenye harakati zako za kimuziki?
Yeah, ni brother, ni brother. Unaona watu wengi wamejitokeza. Khalfani ni mtu ambaye alikuwa ni rafiki wa kila mtu. Yeah, alikuwa ni brother fulani ambaye kila mtu alikuwa naye kwa sababu mimi mwenyewe pia tangu nikiwa dancer ametupa kazi nyingi. Nasikitika kwa kweli, kwa kusikitika nasikitika sana. Na nitamani hata ningejua zaidi tatizo lilikuwa nini. Unajua zile, kwa sababu kuna watu hapa wamefika, mimi busy na yuko busy, lakini kwa kumbukumbu aliniwahi kuniita tena. Kuna video nilifanya, kuna nyimbo nilifanya na baadhi ya msanii ambaye ndio anashoot. Nakumbuka alinihitaji na nikafika kwa wakati, sikusumbua. Na hiyo waga naifanya kwa kila mtu, kwa mablaza. Mablaza ni mablaza tu, haijalishi mimi sasa hivi niko wapi. Lakini hao ni watu ambao tulikuwa tunaishi nao, wanatupa kazi. Na huwa sijawa msumbufu kwa director yote, kumuuliza yoyote, awe mdogo awe mkubwa, atakwambia ambaye nilikuwa namfahamu.
Pole sana Chino, na mimi nikushukuru kwa muda wako ambao umeweza kutupa.
Asante sana, asante sana. Lakini nafikiri yote Mwenyezi Mungu anatukumbusha. Unajua kila siku unaona wanaondoka watu. Mungu azidi kutukumbusha kwamba haijalishi nyinyi ni wasanii, ati muishi tofauti, hapana. Wote ni binadamu wa kawaida. Na hata ukifuatilia wote historia zinafanana. Unanielewa, wote wanatokea maisha ya chini, mnakuja mnafanikiwa. Wanatokea maisha ya chini. Sasa hii sio nzuri ile uko maisha ya chini unamuomba Mungu, ukiwa una kitu ulikuwa unamheshimu kila mtu, unampenda kila mtu, unafanikiwa. Kuna baadhi ya watu unaona si kitu kwako wewe. So hii inatukumbusha kwamba binadamu sote ni sawa. Binadamu sote ni sawa. Na haimaanishi kwamba tunafanikiwa kuna kitu kinabadilika katika maisha yetu, hapana. Wote tunabaki kuwa binadamu, hata uwe na magari, majumba, manini. Tunahitaji kuishi pamoja na kupendana, kuishi kwa usawa. Naamini Mungu anasisitiza upendo zaidi. Nafikiri hata brother, kama upendo ungekuwa ule kuwepo, angekuwepo ndo amepata tu pale matatizo. Sidhani hata hii hali angekuwa au tusingemkosa leo, au sio bwana? So inatufundisha tusidharau hata kwa kidogo, hata kwa kikubwa. Tuzingatie, tupendane, tusaidiane. Hii dunia sio yetu. Yeah.
Leo Chino huko hai, nataka uzungumze. Hii itakuwa ni kumbukumbu kwa sababu hivi vitu huwaga vinaishi.
Yeah.
Tuko hai leo, una lipi la kuwasihi wasanii wenzako na una lipi la kutuambia hasa nini tufanye katika harakati hizi ambazo sisi vijana tukiwa hai?
Mimi nachoweza kusema ni upendo tu. Upendo. Tusilewe na nafasi zetu. Tusilewe na nafasi zetu kwa sababu Mungu yupo. Mungu yupo. Yaani yupo kwa asilimia zote. Ni heri ufe ukiwa mtumwa wa Mungu na kufanya yale angalau. Huwezi kuyafanya yote, wewe binadamu hujakamilika, lakini kuna muhimu kama kupenda wenzio, kusaidia maskini wenzio. Wewe unajua hali ya umaskini ambao umetoka nayo. Unajua ambavyo kulala na njaa, unajua kila kitu. So Mungu akubariki, itumie ile nafasi pia kwa kumheshimu Mwenyezi Mungu, kusaidia pia na wewe baadhi ya angalau ya wale ambao unaweza kuwagusa kupitia mafanikio yako, na wao kuweza kufanikiwa, kuweza kulainika maisha kupitia wewe, au sio bwana? Lakini pia la kubwa zaidi Kujivua magamba yako pale ambapo unajiona wewe, sababu hao watu wanakushangilia nini nini, hivi vitu vyote siku kizima vinapita, hawezi kushangilia tena.
Kabisa.
Yeah, kwa hiyo huu wakati ambao unashangiliwa na kila mtu kwenye show ya nini, ndio huu pia wakati ambao wa kuishi na watu vizuri na kufanya yale mema Mwenyezi Mungu ambaye anatamani uyafanye na ulikuwa unayaomba akusaidie siku moja uyafanye. Mimi najisikia furaha sana, najitahidi kadiri ya uwezo wangu. Naamini Mungu yupo sana, najitahidi sana. Najua ni ngumu lakini najitahidi sana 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 kuweza kubalance nafasi na kuweza kuishi vizuri na watu. Yeah.
Hongera sana, pole kwa msiba ndugu yangu.
Asante sana.